Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, ni kukaribishe tena. Hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Duniani wanasema muogope Mungu na teknolojia. Hivi vitu bwana, hasa teknolojia kwa hivi sasa, wanasema kile ambacho utahisi wewe umesahau basi itakukumbusha tu, na hili limemtokea Haji Manara ambaye leo amekumbana na kitu ambacho unaweza kusema ndo hivyo tena, teknolojia haipotezi kumbukumbu. Sasa baada ya mchezo wa Yanga ambao leo Yanga wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, wakipata ushindi ikiwa ni ugenini na kufikisha alama 13. Msemaji wa klabu hiyo ambaye kwa hivi sasa amefungiwa, Haji Sunday Manara, ameposti matokeo ya ushindi ya klabu hiyo ya Yanga, na hili likamuibua Shaffih Dauda, mchambuzi huyu kutoka Clouds FM. Kwa nini Shaffih Dauda ameibuka na kumkosoa Haji Manara? Basi ni kutokana na hiki hapa. Haji Manara ameposti kisha akaambatanisha na maneno yafuatayo: Alhamdulillah, rekodi ya taifa, rekodi ya Tanzania. Haijawahi timu yoyote, narudia, timu yoyote kutoka Tanzania kufikisha points 13 katika group stage ya mashindano ya vilabu Afrika. Heshima kwenu wachezaji na benchi la ufundi kwa rekodi hii kuwekwa. Thanks viongozi, wanachama na washabiki wetu, mmeleta heshima mpya katika football ya Tanzania. Hiki ambacho nimekisoma hapa, Shaffih Dauda aka screenshot na kisha kumletea msimamo wa kundi mwaka 2020 2021 wa CAF Champions League kwenye kundi ambalo walikuwemo Simba, Al Ahly, AS Vita na El Merreikh. Kisha Shaffih Dauda akampa maneno Haji Sunday Manara kumkumbusha kile ambacho yeye amekiposti, na pengine alikuwa amesahau kile ambacho klabu ya Simba ilikifanya msimu huo ikiwa ni ya moto kweli kweli na kuongoza kundi mbele ya Al Ahly, ambaye Al Ahly huyo yeye alienda kuwa bingwa wa mashindano yale. Shaffih Dauda ameposti msimamo huo wa klabu ya Simba ikiwa kileleni mwa kundi na kumwambia Haji Manara kwamba binadamu tumeumbwa kusahau. Kwenye msimamo huu inaonekana klabu ya Simba ikiwa imecheza michezo 6 na alama 13 kileleni, Al Ahly ikiwa na alama 11 michezo 6, AS Vita alama 7 michezo 6 na Al Merreikh alama 2 kwenye michezo 6. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Haji Manara kwamba hakuna klabu ambayo imewahi kufikisha alama 13, Shaffih Dauda akaona mjibu kwa kuweka msimamo klabu ya Simba ikiwa inaongoza kundi na alama 13. Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa. Hii ni Tuzo Online, tupo kwa ajili ya kukupa kile ambacho